Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 7 ya mwezi wa 9. Na tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 11, ambayo inazungumza ujio wa Yesu katika kazi na maisha ya ndugu yetu alikuwa anaitwa Petro. Yesu alimwendea Petro katika maeneo yake ya kazi, ambaye Petro huyu alikuwa akivua samaki. Na alipokuwa akivua samaki usiku ule alikosa kile alichokuwa anakitafuta. Yesu akafika, akaamua kutumia chombo kimoja ambacho Petro alikuwa nacho, akaanza kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu. Wakati Yesu anahubiri neno la Mwenyezi Mungu akutumia chombo kile cha Petro, yeye Petro hakuwa na ule utayari kulisikiza neno la Mwenyezi Mungu. Yeye alikuwa bize kuzisafisha zile nyavu ambazo usiku ule wote hakuweza kuvua samaki, alikuwa amevua vitu vingine. Na baada ya kuhubiri muda mrefu, Yesu akamwambia Petro, akamwambia, mmepata samaki? Wakamwambia hapana. Akamwambia, sasa ushushe nyavu zenu mwende mkavue samaki, uzishushe katika kilindi. Na muda huo ulikuwa ni mchana. Petro alikuwa anajua kanuni zote za uvuvi kwamba mchana huwezi kupata samaki wengi kiasi kama hicho wakubwa, lakini akasema kwa neno lako nitazishusha nyavu. Tunajifunza kitu gani? Yesu anapokuja kutumia chombo cha Petro katika kuweza kuhubiri neno lake, ni sawasawa pia aweza kutumia chombo chako ambacho kinakuingizia kipato, kazi yako ambayo inakuingizia kipato kila siku, katika kuweza kufanikisha kupeleka ujumbe wake kwa watu wengine. Kwa lugha nyingine, mtumbwi wako ndio kazi yako ambayo inakuingizia kipato. Sehemu yako ya kazi Yesu aweza kuitumia hilo eneo lako la kazi katika kuweza kuwainjilisha watu wengine, na watu wengine wakamjua Mungu kupitia kazi yako, kupitia chombo chako. Ndoa yako Yesu aweza kuitumia kuweza kuwainjilisha watu wengine, kuwafanya watu wengine waweze kumjua yeye kupitia ndoa yako. Maisha yako ya upadri, maisha yako ya utawa, Yesu aweza kuyatumia katika swala zima la kuweza kuwainjilisha watu wengine. Bahati mbaya sana, wakati Yesu anatumia mtumbwi wako, chombo chako cha kuingizia kipato katika swala zima la kuweza kuwainjilisha watu wengine, mimi au wewe unaweza ukawa umetingwa na shughuli nyingine tu ya pembeni, unasafisha nyavu, hutambui kitu gani kinachoendelea. Ndio ile kwamba watu wanafaidika sana na maisha yako ya ndoa, wanakuja kupata ushauri kwako, lakini wewe kumbe ndani ya ndoa yako huna furaha ile, hujamwona Yesu kupitia ndoa yako. Watu wanaweza kaja kwangu sana wakafaidika sana na upande wangu, neno nalotoa, lakini mimi mwenyewe niko mbali, kumbe nimeshikilia nyavu. Kuna nyavu ambazo nimezishikilia, kuna hizo zinanifanya niko busy kila siku, afu sitambui uwepo wa Yesu kupitia chombo changu, kupitia maisha yangu. Sijamwona Yesu akishughulika na maisha yangu. Mimi niko mbali tu, anatumia tu chombo changu. Hiyo ni hatari kubwa sana. Kumbe Yesu aweza pia kutumia chombo changu ili kuweza kunirudisha mimi katika njia ambayo nimepotea. La pili, kunipatia kile ambacho nilikuwa nakihitaji kwa sababu nimezishikilia nyavu. Siku ya leo ni siku ya kuweza kuziachilia hizo nyavu ambazo zinakupelekea sana unashindwa kuweza kumtambua Yesu ambaye yupo katikati ya chombo chako anayekitumia. Ni kweli Yesu anatumia wanasema wataalamu plan B ya kuweza kumtafuta huyu Petro. Anamwambia sasa, shusha nyavu zako kilindini mchana. Petro alikuwa na mashaka, lakini akasema kwa neno lako nitazishusha nyavu. Maana yake nini? Katika swala zima la kuweza kupata kile ambacho tulikuwa tunakihitaji kwa muda mrefu katika safari ya maisha yetu, mkate wetu wa kila siku, mahitaji yako ya kila siku, kwa ajili ya kuimarisha familia yako, kwa ajili ya kuendeleza uchumi wako, umekikosa. Huwezi ukakipata hicho ufukweni mwa ziwa au mwa bahari.
Lazima uende ukashushe kwenye kilindi, uende ukashushe nyavu zako, ukashushe kile unachohitaji kwenye kilindi. Sasa hivi kilindi ni nini? Kilindi ni eneo ambapo wewe utakutana moja kwa moja na kile unachokihitaji. Yaani kilindi ni Yesu wa Ekaristi. Nenda kakutana na Yesu moja kwa moja. Ukianza kutega nyavu zako mwanzoni mwanzoni huko mwa ziwa, manake nyavu zako hizo unazitega kwa watu, kwa binadamu, hutapata kile unachokihitaji. Lakini ukienda kwenye kilindi ukazamisha maombi yako kwa Yesu mwenyewe kwa 100%, utapata samaki wengi kama alivyopata Petro, na baadaye akamwambia, ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Basi siku ya leo Mungu akujalie uyapate yale unayohitaji kwa kuzama kwa Yesu, na usiache kazi yake. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.